Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abu Jafar, mimi ni Sheikh Abbas bin Ali, mimi ni Muahmadia na mimi ni Mtanzania. Asante sana, asante sana kwa mada yako nzuri kabisa. Nashukuru, nimefurahi sana kuzisikia, nimeziafiki, nimeelewa, lakini kumetokea mushkil, kwa hiyo naona hebu ngoja niulize kwa aliyehudhurisha hizi audio. Inasemekana sawa na maandishi, sawa na ulivyopokea kutoka kwa maimamu kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hajui kusoma wala kuandika, lakini ni kabla hajapata wahai. Lakini baada ya kupata wahai, vitu hivyo viwili alikuwa anavitambua, yani kusoma na kuandika. Swali langu lipo katika mkataba wa Hudaibia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya mkataba na watu washirikina wa Maka. Huo mkataba ni maarufu sana, unaitwa mkataba kwa jina la Hudaibia. Ni sehemu ambapo nafikiri walikutania hapo watu wa pande mbili, Waislamu na washirikina wa Maka. Upande wa Waislamu wakiongozwa na Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na inasemekana katika vitabu vya hadithi ya kwamba upande wa washirikina walikuwa wakiongozwa na Sufyan. Na mkataba katika vitabu vya hadithi inaonyesha ya kwamba aliyeandika mkataba ni Saidina Uthman radhiallahu anhu. Kuna riwaya nyingine anasema la, mkataba ulioandikwa na Saidina Ali radhiallahu anhu karamallahu wajhahu. Hiyo ni moja, kama aliandika huyu aliandika yule, lakini mkataba uliandikwa. Swali langu ni kwamba ni kwa nini na ni kwa sababu gani mkataba huu asiuandike Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, ile hali alikuwa anajua kuandika na anajua kusoma? Ni kwa sababu gani awatume maswahaba zake wawili, mmojawapo aandike mkataba huo, ile hali yeye alikuwa anajua kusoma na kuandika, kwa sababu wahai umeshashuka kwake na ameshakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa hapo katika mji wa Maka. Hiyo ni A. B, ule mkataba baada ya kuandikwa aidha na Saidina Uthmani au Saidina Ali, upande wa pili ambao unaongozwa na Sufyan, upande wa washirikina wa Maka, baada ya kuusoma ule mkataba ulioandikwa hawakukubali, hawakuafiki. Sufiani akasema ya kwamba, Sufiani ambaye alikuwa upande wa washirikina wa Maka akasema mkataba uko vizuri, uko sawa, lakini sisi tuna tatizo kuhusu mkataba huu, haujakuwa sahihi, haujakuwa sawa kwetu sisi. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mkataba uandikwe upya. Hitilafu katika mkataba ilikuwa hii tu ya kwamba mkataba umeandikwa ya kwamba tunafanya mkataba sisi Waislamu na upande wa pili washirikina wa Maka, lakini mkataba, ndani ya mkataba umeandikwa ya kwamba sisi kama Waislamu tunafanya mkataba, mimi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nafanya mkataba na washirikina wa Maka. Sufiani akasema la, hilo sisi hatuliamini. Sisi upande wetu wa Maka hatuamini ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mungu. Mkataba ulisema ya kwamba tunafanya mkataba na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Mungu. Sufiani ambaye yuko upande wa washirikina, ndio kiongozi wa washirikina, akasema ya kwamba mkataba ubadilishwe, kwa sababu sisi tulioko huko Maka, mimi nikiwa naongoza msafara huu na kusimamia mkataba huu, sisi hatufanyi mkataba na Muhammad mtume wa Mungu. Mkataba umeandikwa Muhammad Rasulullah. Sisi kwa sababu gani? Sisi hatumwamini, tukuamini wewe Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa Mungu. Hilo tu. Kwa hiyo mkataba ubadilishwe. Ubadilishwe vipi? Sufiani akasema ya kwamba mkataba uko vizuri, uko sahihi, lakini jina libadilishwe, kwamba mkataba sisi hatufanyi na Muhammad mtume wa Mungu, bali tunafanya mkataba na Muhammad bin Abdallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhia kwamba haya, mkataba ubadilishwe. Vitabu vinasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mkataba ubadilishwe, ni kwamba unarudi kule kule kwa wale waandishi wawili, aidha Saidina Uthmani au Saidina Ali, wabadilishe mkataba. Unaona, liondolewe jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Mungu, iwekwe Muhammad bin Abdallah. Neno mtume wa Mungu renki, sifa, cheo kwamba yeye ni mtume wa Mungu liondolewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo, mgogoro ukatokea hapo. Vitabu vinasema sisi hatukuwepo, mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaomba hawa waandishi ya kwamba wafanye hivyo, wafute mtume wa Mungu, waandike Muhammad bin Abdullah, waondoe neno mtume wa Mungu. Inasemekana katika vitabu vya hadithi vilivyopokelewa na Waislamu na vilivyosimuliwa kwamba maswahaba waligoma, lakini baada ya kusisitizwa sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakakubali kubadilisha, kufuta hilo jina mtume wa Mungu na badala yake kuandika Muhammad bin Abdullah. Na kabisa walisema ya kwamba sisi watu wa Maka hatufanyi mkataba na Muhammad mtume wa Mungu, neno Muhammad Rasulullah liondolewe, sababu sisi hatukuamini wewe kwamba ni mtume wa Mungu. Hayo yalizungumzwa mbele ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtume mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaafiki ya kwamba naam, sawa, kama nyinyi hamuamini basi haya na ibadilishwe. Inasemekana kwamba mkataba ulibadilishwa, jina lilifutwa mtume wa Mungu na likawekwa Muhammad bin Abdullah. Sasa chini ya jina hilo natakiwa pawekwe sahihi. Vitabu vinasema vya hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawauliza ni saini wapi, ni saini wapi, jina lipo, limefutwa mtume wa Mungu, lakini limewekwa Muhammad bin Abdullah. Sasa Sheikh Abu Jafar B, nilikuwa nauliza kama alikuwa anajua kusoma, alikuwa anajua kuandika, ilikuwaje akawauliza maswahaba zake ya kwamba ni saini wapi? Yani alitakiwa asaini chini ya jina lake. Sasa kwa nini alifanya hivyo wakati yeye anajua kilichobadilishwa, anajua jina lake liko wapi? Lilikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, likafutwa, likabakishwa, likageuzwa kuwa Muhammad bin Abdullah, Rasulullah likafutwa. Sasa ilikuwaje akauliza ya kwamba jina langu ni saini wapi? Hakumuuliza Sufyan, aliwauliza maswahaba wake, leteni mkataba, mimi ndo natakiwa ni saini kama mtume, lakini nani wapinzani wangu wamesema hapana, sisi hatukuamini, watu wa Maka wote hawakuamini kama wewe ni mtume wa Mungu, bali tufanye mkataba na Muhammad bin Abdullah. Mtume akakubali. Lakini sasa kwa nini alikuwa anawauliza maswahaba ambao ndio walioandika huo mkataba kwamba ni saini wapi? Je, Sheikh Abu Jafar, mtu ajuaye kusoma na kuandika anauliza jina lake katika mkataba liko wapi, au ni saini wapi, wakati jina limeshaandikwa, limefutwa hili, limeandikwa lile ambalo wameafikiana na watu wa Maka? Hilo ndio swali langu. Shukran jazila, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Swali la kwanza ambalo nimeliona hapa kwa Sheikh wetu Sheikh Abbas Ali Muhammadia na Mtanzania, anaeleza kama Mtume hajui kusoma na kuandika, kwa nini mkataba ule wa Hudaibia aliandikiwa na Imam Ali alayhi salam? Yeye amesema aliandika ni Uthman bin Affan au Ali, lakini aliyoandika kwa kweli ni Ali bin Abi Talib, si Uthman bin Affan. Na Mtume alikuwa na waandishi wake maalum, mmoja katika waandishi wake alikuwa ni Ali bin Abi Talib na baadhi ya masahaba wengine. Sasa ukisoma riwaya iliyoko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kama nilivyoweka hapo juu, riwaya Sahihi al-Bukhari nambari 2698 na riwaya ya Sahihi Muslim riwaya 1783. Pia katika Bukhari hiyo hiyo unaipata kuwa ni riwaya 2698, na hadithi hii ni sahihi. Inasema, lamma salaha Rasulullahi, wakati Mtume alipofanya sulhu ahla Hudaibia, na watu wa Hudaibia, watu wa Makka, kataba Ali ibn Abi Talib bainahum kitaban, Ali ibn Abi Talib aliandika baina ya Mtume na mushirikina mkataba. Fakataba Rasulullah, huyu alikuwa ni mwandishi wa Mtume. Unajua, unapoandika mikataba na barua si sawa sawa na kuandika kitu kingine. Hii ni barua ya kisheria, ni mkataba wa kisheria baina ya serikali ya Mtume na baina ya serikali ya watu wa Makka. Kwa hivyo ulikuwa unaandikwa na mtu ambaye amebobea katika lugha na amebobea katika uandishi. Haina maana kwamba Mtume hajui kuandika. Kwa wakati ule kiheshima, mtu ambaye anaandikiana mkataba pande mbili, wote wawili wanachagua mmoja katika wao. Makureishi wakamchagua Suhail bin Amru, na vile vile upande wa Waislamu Mtume akamchagua Ali bin Abi Talib. Hao ndio waandike kwa niaba ya serikali zao, kwa niaba ya jamii zao. Haina maana kwamba kule Makka kulikuwa na Suhail bin Amru peke yake anajua kuandika, au huku Madina kulikuwa na Ali peke yake anajua kuandika, au haina maana kwamba Mtume alikuwa hajui kuandika. Haina maana hiyo. Ali bin Abi Talib alikuwa ni mwandishi wa Mtume katika mikataba yake na mwandishi wa Mtume kwenye Kuandika Qur'an al-Karim, na maswahaba wengine walikuwa wakiandika hivyo. Naam. Kwa hivyo kataba Muhammadun Rasulullah, Ali akaandika haya ndiyo waliofikiana baina ya wale mushrikuna na Muhammadun Rasulullah ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala almushrikuna, wakasema mushrikuna, la taktub Muhammadun Rasulullah, usiandike Muhammadi mtume Mwenyezi Mungu. Lau kunta rasulan, wakamwambia laiti ingekuwa wewe ni mtume, lam nuqatilk, usingekupiga vita. Faqala li Ali, akamwambia mtume Ali, imhuhu, futa hiyo neno Rasulullah. Faqala Aliyu, ma ana billadhi amhahu, mimi sitaifuta, mimi siwezi kuwa mwenye kuifuta. Imamu Ali hakupenda kufuta neno Rasulullah kwa sababu yeye alimtambua kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ingawa Makureishi hawakumtambua kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Riwaya Sheikh Abbas bin Ali inasema famahahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtume mwenyewe akafuta neno Rasulullah, hakusema nionesheni wapi, nionesheni wapi. Wakamuonesha. Hapana shekhe, hizo ni riwaya za paukwa pakawa. Riwaya ya Bukhari na riwaya ya Sahih Muslim inasema wazi wazi na moja kwa moja, famahahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama biyadihi, mtume kwa mkono wake akafuta neno Rasulullah. Kwa hivyo alifuta kwa mkono wake. Kwa hivyo alikuwa anajua neno Rasulullah liko wapi, kwa sababu alikuwa akijua kusoma na kuandika. Naam, wasalahahum ala an yadkhula, akawekeana suluhu kwamba aingie yeye huwa wa ashabahu wa ashabuhu na masahaba zake thalathata ayami, kwa muda wa siku 3 waingie Makka. Wala yadkhuluha illa bijulubani silah, waingie wakiwa hawakuvaa silaha. Yani wa mpanga zao ziwe katika ala zao, wasizichukue kwenye mikono yao. Kwa hivyo wazihifadhi zile panga zao kwa muda wa siku 3. Fasaluhuma julubanu silah, wakamuuliza nini maana ya julubanu silah? Faqala alqirabu bima fihi, yani zile ala zinazotiwa panga zile. Kwa hivyo upanga usije ukatolewa katika ile ala yake, naona usije ukachukuliwa mkononi. Kwa hivyo kwa muda siku 3 wakakubaliana iwe ni hivyo. Kwa hivyo Sheikh Abbas bin Ali, mtume, riwaya hii haionyeshi kwamba alikuwa hajui kusoma na kuandika, bali riwaya hii inathibitisha kwamba mtume alikuwa akijua kusoma na kuandika. Hata ukisoma katika riwaya aliyosema nileteeni karatasi na kalamu iliyoko kwenye Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari ambazo nitaziweka pia riwaya hii, mtume anasema wazi, tuni bidawatin wakati aktub lakum kitaban la tadhillu ba'dahu abada, nileteeni kidawati cha wino na karatasi nikuandikieni, naona yale ambayo nikikuandikieni hamtopotea kamwe baada yangu mimi. Mtume asema leteni karatasi na kalamu nikuandikieni, sio nimpe mtu wa kuandikieni. Nadhani tutakuwa tumeelewa kwenye riwaya zote hizi mbili inshallah. Nikutakieni kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.